Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Nina furaha sana, nina furaha chungu zima. We? Kweli wao wanasema tu mafingumu, lakini mafingumu ni tisho. Mafingumu ni tisho sana, sababu huyo Mungu wenyu munasema mumejikaza sana kutaka kujaribu mafingumu, lakini mafingumu ni nani? Hata shaitani ni wa Mungu tu. Shaitani ni wa Mungu na alishinda Mungu. Furaha yangu ni vile mumeshindwa. Niliwaambia hata kama kuongea kwake Bravo hakuwezi wasaidia. Sasa ndio nataka niwafichulie siri ya kana kwamba Bravo anajua sana siri zangu. Na kuna michezo alikuwa tunacheza na yeye, yeye akajifanya anaweza kunigeuka. Ya kwanza aliua mtoto wake Sera, na Sera ni mtu anamjua sana Mungu. Acha hizo mambo zenu mnasema ati mamtume mapasta. Isitoshe ya kuzidisha, aliuza shamba yake Sera. Simumrudishie Sera shamba lake. Senior unajifanya unaweza, sababu sasa namtaka Bravo, nataka Bravo sababu mulishashindwa. Na nikawaambia kama mko na uwezo mkujie. Mimi sina haja na akina Ibrahim, mimi sina haja akina Ibrahim, na haja yangu na Ibrahim na Charles, nyinyi ndio mna haja na wao, mimi sina haja na wao. Mimi niko na haja na mwenye anajua mambo zangu. Nafurahi sana. Kamtu kengine mnakaita kamtume. Sasa mtume naona ni kama ananijaribu, ati ni kama anajua sana tushindane. Hata yeye naweza mchukua, sababu sasa niko na nguvu. Kama mmeshindwa, nilisema nimefunga kila mtu yote. Nawacha hivyo senior sasa, sababu sikukuwa na haja na nimekushinda kukueleza na kupiga mayowe, sina haja na wewe. Saa hii unaenda mpaka kwa kaburi. Kwani wale watu wanauanga wengine, we ni nani? Director, hiyo kamera iko poa? Nimekuja msituni Nikiwa na sherehe nyingi sana. Leo niko na sherehe nyingi sana sababu ya kuona mambo zenyu zimesimama. Nikutumie habari ya kana kwamba senior sasa na kuandama usiku na mchana, sababu nimeona uko na kaupuzi, uko na kenyewe. Sasa nataka tupatane kwanza, mwanzo nikuchukue nione hizo nguvu za unapewa zinatoshana namna gani. Hata wewe naweza kuchukua kwanza, tukae na wewe ndio ujue mimi mafingumu ni kusema nini, sababu mimi nataka kwanza nikuwe na mazishi yako itakujwa na watu watano. Watu hakuna mtu ashakupenda, watu hawana haja na wewe. Wewe unaona ni familia, unalishia familia. Familia hapa wanalia watu wao, watu wao, na wewe unajifanya unakataa na mtu mmoja. Mimi niko na watu wengi sana, lakini hao wako wawili nataka uwachukue, na sababu wamenichokesha kushinda nikizungukana na wao. Nina furaha kana kwamba moja tumeuza. Mimi sio mtu wa kushinda nikizungukana na watu, sababu naona ni kama uko na kaukiereere sana. Sasa nataka ujue nimekuanza mbele nyuma, popote mahali unapoenda, na niko na wewe kwa saa hii, kwa chochote kile. Mimi nilikuambia hautakuwa hata hizo ma CCTV zako kukuja huko kwako kwa studio hainisaidii. Sitaki kutumia kakitu kako, nataka niwe na kuonyesha na nakutumia. Nilikwambia si ati ni Bravo ati alikuwa ati ananionyesha ati yeye ako na kamera. Hata mimi nilijipanga ndio sasa tuangaliane life mimi na wewe. Wakati mwingine nilikueleza na nikakwambia mimi mtu akinitafuta ananiona mimi sinanga ubaya. Nina siku mbili Kisumu. Nikitoka hapa naenda Mombasa. Nikitoka Mombasa nina kazi Indonesia. Lakini kwa sasa ile kitu ndakuacha nikimekutendea ndicho utakiona na macho yako mawili. Au watu unashinda kusema wakupatie nini dhabihu. Kama Bravo wakati alikuwa na mimi na alikuwa njangili mkubwa, alitoa ya pesa nyingi. Nyinyi mmeshindwa na kufika ile kiwango alikuwa ametoa. Si usarende na unipatie mwenye nataka nidili na yeye. Na mimi ukinipa Bravo, nilikuambia sina shughuli na kitu nyingine. Shughuli ya kitu nyingine ni nini? Lakini sababu umejifanya mjuaji sana, nilikuwa nataka nikuonyeshe kama nina nguvu.
Bravo nikimtaka hata naweza mpindua, yeye ndio tu atakuua. Ule ni jitu, nampa nguvu, yeye tu ndio atakugeuka, sababu umejikwamanisha na yeye hapo. Masiku zimeisha sasa za kukaa na yeye, kama vile masiku zimeisha za kukaa na mateka wako. Kwa saa hii ni kuwa destroy. Kwa saa hii hauwezi nifanyisha makazi za ujinga, nikuwe sitaendelesha maisha yangu na wale watu mimi nasaidia, ni kushinda kufuatana na wewe nyuma kwa nyuma sababu ya vitu nonsense bullshit. Umenichokesha sasa ya kutosha, na nimekasirika sana. Nina raha moyoni pande nyingine, sababu umeibishana na mimi, mkabishana na mimi, mumeshindwa. Na nilituma na nikakuambia, nikatuma ujumbe, nimekutumia maujumbe kadhaa kama 8 hivi, na sababu usikii. Nikakwambia nilifunga, hakuna mtu anaweza kusaidia. Nikakwambia jamaa na siri zangu unipe yeye, umekataa. Kwa sasa nataka nikuonyeshe sasa ni wewe nitazima, vitu zako zote zinaendelea vibaya sababu ya kujivutania na Bravo. Huyo tu Bravo ndio atakumaliza. Acha nirudi Kisumu ndio tuone kama Bravo atakumaliza. Na kuna kamtu kengine hapo mnakaita sijui DCI, sijui anakuanga sijui CD, sijui nini, sijui ni Makodo mama ni nani. Kanajifanya hapo kamjuaji na hakuna kitu kanajua. Kalisahau na kazi yake. Mtu anakimbia anashinda mkizurura na yeye. Amesahau na kazi yenye anafaa kufanya. Kumanina zake. Sasa na visit kwao ndio ajue kwao sio mbali, nikamweke mauchungu. Hata mimi nina vidonda naweza shika za kitambo, ndio ujue mimi sio rahisi. Ninao watu wengi sana, si ati ninao mtu mmoja. Mlikuja mkachukua wawili mkajifanya mumeshinda. Hiyo sio kitu nimeanza saa hii, nilianza kitambo sana, miaka nyingi sana, lakini kwa sababu umenikasirisha na hapo nimekupembeleza ya kutosha. Hata mwanamke mwenye utoa damu kukosa mtoto, si ati kukosa mtoto ati upati mwezi. Unaweza kuwa na damu unanunua ma always, lakini haupati mtoto. Sasa hii ni kama hivyo. Huyu ni mwanamke anatoa damu lakini hana mtoto. Sasa umefika hiyo kiwango sasa. Nilikuwa naona ni kama utasaidia watu wengine, lakini bado Hakuna mtu unaweza saidia, sababu hata wewe huwezi ukasaidiwa. Ulikuwa unasaidiwa lakini ukacheza na wrong number. Nikwambia huyu ni mchawi, mchawi wa kutafutwa, sio mchawi wa kutafutana. Wewe ukinitafuta ni sawa, tusaidiane, nikusaidie, tuachane, si kushinda tukiendanisha mimi na wewe, hapana. Sababu Bravo yeye alijifanya ame complete the mission yenye tulikuwa nayo, akuje kunimaliza. Venye alikuwa anataka kunimaliza hivyo tu ndio atataka kumaliza. Mimi ndamtumia pepo mbaya sana akugeuke wewe. Ako kama mtu mnakaita CD, si mtu afanye kazi yake. Sasa kushinda akifuatana fuatana, sijui yeye ndio ati anaweza kuwa anajua mahali ati mimi naweza kuwa nimeweka watu. Mimi sio mjinga vile vile alinichukua tu kama anaweza ona ati mimi ni mjinga, akanichukua ati aende akaniwekee sumu, nikaionea mbali sana, na ni kitu nilikuwa najua, nikamshinda. Akajaribu kunifua nguo, hiyo ndio kitu sasa nilikasirika nayo, akutoboa. Dakika ya mwisho ndio huyo akashikwa. Sasa namtoa mikononi mwenyu, na sababu hamtaki kunipea yeye, niliwaacha mjaribu kuchanga. Umechanga ukachanga, nilikuambia nilifunga hizo vitu kabisa, na hakuna mtu ako na imani na wewe. Kuna kitu mulipata? Hakuna kitu mnapata. Nikakukosanisha na watu mpaka kwako nyumbani. Juzi uliona vile kulikuwa nyumbani kwako, si usemange vile kuko, uwachange kuficha. We saa yote ni kunionanisha, kunionanisha. Mbona uonanishi kwako nyumbani vile kuko? Chenye kinakufuata nyumbani, mbona uonanishi? Juzi nilikuwa kwako nyumbani huko, hizo mang'ombe zako hizo, mbona hukuonanisha? Unaficha nini? Ndio usisemekane umeshindwa. Unanifuatafuata, ukisikia niko studio ndio unaonyesha watu. Unaonyesha nini? We ni mwanaume, chomeka we peke yako, sababu unadanganywa hapo na huyo CD hapo ati anashinda ati yeye ndio ako na Bravo. Huyo tu ndio anawageuka. Ile kitu namuonyesha hata amini. Kunazo vitu haziwezekani. Nilijaribu kutaka nikusaidie, unipe yeye Bravo, wamkatalia kama mtoto wako. Nimekuambia ni kukumaliza kwa saa hii, sio mchezo, sababu nimeona uko na kaukiereere, na ukiereere wako ndio nataka sasa tujuane umefika wapi.
Nilikuambia sitaki tusumbuane, lakini kwa saa hii sababu una upuzi ndio utajua ujui. Wewe tu ndio nilikuambia utachoka. Mimi sichoki na sitawahi choka hata siku moja.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.